Alikuwa anadaiwa ada, na kiufupi nilikuwa sijui mahali pa kutoa, maana ilikuwa tayari ni hela nyingi, karibu 470,000. Kwa hiyo kwa akili za kibinadamu nikaongea na watu kawaida, lakini sikupata majibu. Dakika ya mwisho nikasema msemaji wa mwisho ni Mungu, wacha nimwachie Mungu mwenyewe. Wakati niliposema namwachia Mungu mwenyewe, nikiwa kwenye ice, nikapata simu kutoka shuleni kwa mtoto wangu mdogo, akaniambia wewe ni Mama Ronald? Nikamwambia, akasema unadaiwa 30,000. Kumbuka hapo nadaiwa 100,000. Wao wananiambia nadaiwa 30,000.
Wow.
Na jana yake nilikuwa nimeshaingiza 50,000.
Yesu ni mzuri. Amen.
Kwa hiyo nikawa nimesamehewa deni, maana nilikuwa nishaingiza 50,000. Kwa hiyo deni la 50,000 kwake nikawa nimesamehewa. Wakati nikiwa naendelea hivyo, nikapigiwa tena, kuna kikao upande wa Kenya kwa upande wa mama yangu, wanataka kukutana kama ndugu. Nikasema sasa nitafanyaje? Kuna mtoto, kuna Regan. Regan anazuiliwa mtihani tarehe 28 hatafanya isipokuwa asipolipa hiyo ada, watakuwa wanatoa kadi ya kuingia kwenye mtihani. Kweli nikawaza sana, lakini siku hiyo hiyo nikiwa nimeshafika mwisho, nimemwachia Mungu, nikapigiwa simu na baba yake, akaniambia nimepata hapa 200,000, ingiza kwa Regan.
Wow.
Na wakati natokea kwenye hicho kikao, maana kilikuwa cha amani na watu tulikuwa tujakutana miaka 20. Kwa hiyo